Ni semina inayohusu uchumba na ndoa, na huu ni wakati wako mzuri sana wote mlioko hapa kujifunza. Lengo ni kupata maarifa sahihi ya kibiblia ya maisha ambayo yako mbele yako. Kuna wakati utafika kwa kibali na neema ya Bwana, basi utakuwa mwanandoa. Sasa wakati wa kwanza mchakato wa kuingia kwenye maisha ya ndoa lazima uandaliwe vizuri kwa mtazamo wa kibiblia, kwa sababu ndoa ipo na kuna mitazamo mingi sana duniani hapa kuhusu ndoa. Kuna mitazamo ya kikabila, kuna mitazamo ya kijamii kawaida, kuna mitazamo mingi sana, lakini sisi tuko salama kwenye mtazamo wa kibiblia. Ndoa kwa mtazamo wa kibiblia, biblical view on marriage. Unaona biblical view on marriage, kwamba hivi tunaitazamaje ndoa kwa jicho lipi? Tunatumia lensi gani kuangalia ndoa? Si tunatumia Bible kuangalia maandalizi ya kuelekea kwenye maisha hayo nyeti sana. Siku utakuja kuwa mume wa mtu na siku utakuja kuwa mke wa mtu. Mungu ndiye anayejua ni nani huyo anayemwandaa kwa ajili yako, lakini ni lazima na ni muhimu kujiandaa, upate mafundisho mazuri, upate mafundisho sahihi na mazuri ambayo yatakuelekeza na kusaidia na kukuandaa kuelekea kwenye maisha hayo. Baada ya kusema hayo, tulishaanza, niliwapa yaliyomo kwenye semina ya ndoa. Mara ya kwanza kabisa nilitoa yaliyomo kwenye somo lote, content. Nirudie kwa haraka kwamba tunategemea hadi fundisho hili liishe, tutakuwa tumejifunza mambo yafuatayo. Mambo ambayo tutajifunza: moja, maana ya ndoa. Mbili, sababu za uhakika za kufika kwenye ndoa. Tatu, maana ya uchumba. Nne, maandalizi ya anayetaka kuoa au anayetaka kuolewa. Maandalizi. Tano, jinsi ya kupata mchumba wa kumuoa au mchumba wa kuolewa naye. Jinsi ya kupata mchumba wa kuoa au wa kuolewa naye. Sita, maisha wakati wa uchumba. Hivi watu wakishakuwa wachumba, wamechumbiana tayari, wanatakiwa waishije? Inafananaje? Inakuwaje? Kwa mfano uchumba ambao uko unaendelea sasa hivi hapa, hivi wanaishije sasa hivi? Kwa sababu wale sio mke na mume, wala sio kaka na dada katika Kristo kwa namna ya kawaida, wameenda hatua fulani inaitwa uchumba. Hivi wakati wa uchumba inatakiwa watu waishije wale wawili? Tutajifunza hiyo. Lakini yaliyomo kwenye somo hili namba 7, umuhimu wa kupimwa afya kabla ya kuingia kwenye ndoa. Umuhimu wa kupimwa afya kabla ya kuingia kwenye ndoa. Alafu yaliyomo namba 8, wajibu wa wachumba katika maandalizi ya ndoa na harusi. Wajibu wa wachumba katika maandalizi ya sio ndoa tu, lakini harusi pia, kwa sababu kuna tofauti ya ndoa na harusi. Ndoa ni lile fungamano la mtu mume na mtu mke kuwa mwili mmoja, kuwa mume na mke mbele za Mungu, lakini harusi ni ile shela na suti na viatu na ukumbi na mapambo na wali njegere na mirinda. Ile ni sherehe ya harusi.
Kuna tofauti kabisa ya ndoa ni ibada na fungamano la agano la maisha kati ya wale watu wawili, kwamba nitakuwa na wewe kwa maisha yangu yote yaliyosalia, ni kifo tu itanitenganisha. Inaitwa kwa jina lingine kufunga pingu za maisha. Ndoa ndio inaitwa pingu za maisha. Sasa watu wanaita pingu za maisha alafu wanaenda wanapeana talaka tena, wakati mlisema tunafunga pingu za maisha. Wahuni hawa. Unasema hiki unafanya kile. Unaona hiyo? Nimefunga naye pingu za maisha. Alafu kwa sababu ya mitihani miwili mitatu tu hapo unasema naenda kufile divorce. Akili imehama kabisa. Ulisema nini mara ya kwanza? Si ulisema unafunga naye pingu za maisha? Unaona? Unaona hiyo? Ni muhimu kuelewa haya mambo katika mtazamo wa kibiblia. Kwa hiyo nimesema namba 8, wajibu wa wachumba katika maandalizi ya sio tu ile ndoa, lakini pia maandalizi ya harusi. Nielewa ninachokisema hapa. Namba 9. Unaona hiyo? Kuandikisha ndoa na kufunga ndoa na sherehe ya harusi. Kuiandikisha ndoa. Tutaangalia kuna sehemu katika ndoa, kuna sehemu ya kisheria, utaratibu wa kisheria wa kuandikisha ndoa. Kuna michakato nitaifundisha hapa, unaandikisha wapi, unaandikisheje, fomu zile nini nini, vitu vyote ninavyo, mchungaji wenu mnaelewa. Unaona, nafungisha ndoa hapa, nafanya hivyo, kaka zenu na dada zenu waliokwisha kuoa, wanaume wameoa, wanawake wameolewa. Kwa hiyo kuna taratibu za kuandikisha. Waga ukiona inafungwa pale, kuna vitu vimefanyika nyewe wengine hamjui. Fomu za kujazwa, kubandika notice board wilayani, kwa mkuu wa wilaya, unaona hiyo, kutangazwa siku 21, lakini hata ile siku vile vyeti wanavyovisaini wanandoa inaitwa shahada ya ndoa. Vile vyeti havitengenezwi na kanisa lolote wala msikiti wowote. Vile vyeti tunavichukua Wizara ya Mambo ya Ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuandika barua kabisa na kuomba kupewa idadi, unataka vyeti vingapi. Unaona hiyo? Na tunavinunua. Unaona hiyo? Vinauzwa kule Wizara ya Mambo ya Ndani. Unaandika barua alafu unaambatanisha na leseni ya kufungisha ndoa ambayo ninayo, na leseni hiyo nimepewa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa utaratibu halali. Umeona hiyo? Kwa hiyo sio vitu vya kitoto, ni vitu ambavyo kuna upande wa kiroho lakini kuna upande pia wa kisheria. Okay, tutaongea hayo tukifika huko. Kwa hiyo unaona, kwa mpaka hapa tunaanza kuona mtazamo mwingine kwamba kumbe jambo sio la kawaida kawaida, ni jambo, ndoa ni jambo zito. Sio jambo la kukurupukia, ni la kujiandaa. Sio jambo la kuingia kishabiki, ni la kuingia ukiwa umefanya maamuzi ya dhati moyoni, tena ukiwa na mafundisho sahihi na ukiwa umejiandaa kisaikolojia, umeandaliwa kisaikolojia, umeandaliwa kiroho, umeandaliwa kimwili, umejiandaa kimwili, umejiandaa katika kila hali. Nitakupa mazingira ya kwenye ndoa ya angalau kwa level tu hii ya sasa. Nitakupa mazingira ya kwenye ndoa inafananaje na kwa nini ujiandae. Ni muhimu sana, ni muhimu sana kufahamu masuala haya yaliyomo kwenye somo letu, kwenye semina ya ndoa ya uchumba na ndoa. Namba 10, tuite tu mengineyo, kwa sababu huko sasa kutakuwa na mambo mengi mengi ya nyongeza nitakuwa nayo ya nyongeza mengi, lakini pia huko kutakuwa na maswali na majibu. Mtakuwa na maswali yenu huko, mtauliza, tutatafuta majibu kwa mujibu wa Biblia na kuyajibu haya maswali vizuri kwa usahihi. Sasa yaliyomo nimesema namba 1 ilikuwa maana ya ndoa, na hiyo tumeshamaliza kujifunza kikamilifu na tumeondoka na maana kama ngapi za ndoa? Kama 4 fulani hivi, 5 sijui, kama 6, kama 7 hivi, kama maana 7 za ndoa tukafuta zote. Kwa hiyo kwenye yaliyomo mambo 10, ya kwanza unaweka check, unaweka tick, maana ya ndoa tumeshamaliza kujifunza tayari. Kipengele cha maana ya ndoa tumekwisha kujifunza. Sasa nataka leo niwapeleke kwenye eneo la muhimu, kwenye yaliyomo namba 2. Content ya somo letu, content number 2, yaliyomo namba 2. Tuko tayari jamani? Haya. Na kwenye yaliyomo namba 2 nasemaje?
Sababu za uhakika za kufika kwenye ndoa. Huwezi kufanya kitu una sababu. Kwa nini unaoa? Kwa nini mwanaume aoe? Kwa nini mwanamke uolewe? Mwanaume unapofika sehemu uko tayari kuoa, swali ni kwamba kwa nini? Jibu utakalolitoa lina maana kubwa sana. Ukitoa jibu hohehahe itakugharimu. Ukitoa jibu lenye zuri, kwa maana lililo na maandalio, ukitoa jibu ambalo lina maandalio mazuri, una heri wewe. Kwa hiyo yaliyomo namba 2 kwenye somo letu, sababu za msingi za kwa nini mwanaume uoe, kwa nini mwanamke uolewe. Kwa namna nyingine tunasema nini makusudi ya ndoa? Yeah. Usipojua makusudi ya ndoa utachekesha hapa duniani, utaharibu. Makusudi ya ndoa ni nini? Yeah. Au kwa maneno mengine, Mungu alipoumba ndoa iwepo, kwa nini Mungu aliumba ndoa iwepo? Yeah. Kwa nini Mungu ameumba ndoa ikawepo? Kwa nini Mungu amuumbe mtu mke na amuumbe mtu mume, na yeye mwenyewe wale watu wa kwanza Adamu na Hawa akawaunganisha, Mungu akaitengeneza ndoa ya kwanza? Why? Mungu alikuwa analenga nini kwenye ndoa? Mwanaume usipojua sababu maalum ya sahihi, inamaanisha ya kuingia kwenye ndoa. Mwanamke usipojua sababu maalum ya kuingia kwenye ndoa, unaweza ukafanya vituko, vichekesho, unaweza ukafanya faulo za kutosha, ukaharibikiwa au ukaharibu mtu wa watu. Kama ni kaka unaingia kwenye ndoa hujui makusudi ya ndoa, unaweza ukaingia ukamtesa dada wa watu vibaya mno. Kama ni dada hujui umeingia, unaweza ukamtesa kaka wa watu ukaua, kwa sababu umeingia kwenye kitu ambacho ukijui, hujui kabisa kusudi la ndoa. Kwa hiyo unaweza ukafanya faulo rafu nyingi, ukacheza rafu sana, ukafanya uharibifu mbaya mno. No. Kwa sababu tu labda mtu hakujua makusudi sahihi ya ndoa. Mungu alikusudia nini? Kwa nini asingeumba wanaume tupu tu duniani hapa? Kwa nini Mungu asingeumba wanawake tupu tu? Au kwa nini Mungu asingeumba wanawake na wanaume lakini akawanyima via vya uzazi? Kwa sababu mpaka ndoa iwepo, tutakuja kuzungumzia baadaye masuala mpaka via vya uzazi vya kiume na vya kike na namna ya kuviheshimu na kuvitunza kwa ajili ya ndoa, kwa sababu via vya uzazi ni bidhaa muhimu sana kwenye ndoa. Na nielewa ninachokisema eh? Via vya uzazi ni vya muhimu, vya kiume na vya kike, ni bidhaa muhimu, ni nyenzo muhimu sana kwenye ndoa. Usipoviheshimu na kuvitunza na kuvilinda na kuvifanyia usafi na kuvitunza vizuri na kuvisimamia vizuri via vyako vya uzazi, utakwenda kupata wakati mgumu sana kwenye ndoa. Vitakapohitajika via vyako vya uzazi kwenye tendo la ndoa, ndio maana inaitwa tendo la ndoa. Unaweza ukaingia kwenye ndoa alafu umeshajiharibu, umeshajichakaza, umeshakwisha kabisa, huwezi tena. Inakuwa ni ngumu sana. Via vya uzazi, usigawegawe via vyako vya uzazi na kuvitumia tumia na kujichosha na kujiumiza na kwa uzinzi, na maanisha kwa uasherati, kwa sababu tofauti ya uzinzi na uasherati, hivyo vitu viwili ni tofauti. Uzinzi ni kwa wanandoa, lakini mwanandoa akiondoka kwenye ndoa yake akaenda ni huyo amezini. Lakini uasherati ni kwa mtu ambaye hana mume au hana mke, alafu anafanya lile tendo lile lile, huyo hapo anafanya uasherati, mtu ambaye hajaingia bado kwenye ndoa. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa very strict. Uwe makini, ujisimamie kwa mtazamo mgumu sana, uwe na msimamo mkali wa kujisimamia na kujilinda, kwa sababu mwili wako wote ni bidhaa muhimu kule kwenye ndoa unakokwenda. Zaidi sana via vyako vya uzazi ni bidhaa na ni nyenzo inayotakiwa, hata kama utabisha, ndivyo inavyo iko hivyo, ndio kweli yani. Wanaheri wale ambao baada ya kusikia fundisho hili wakalifanyia kazi na wakaongeza msimamo mkali wa utakatifu na usafi, kuto kumtenda Mungu dhambi, Na kuwa wasafi sana kimwili na kuwa wasafi kiroho na kujilinda, kwa sababu mwili wako wote ni bidhaa inayohitajika sana kule kwenye maisha ya ndoa. Kwa ujilinde sana. Nipate amina hapo?
Amen.
Sawa jamani, eh? Haya, baada ya kutoa mafafanuzi hayo, hebu tuangalie. Kuna makundi mawili ya sababu za kuingia kwenye ndoa, za makusudi ya ndoa. Kuna makundi mawili. Tuanze na kundi la kwanza, ita A. Sababu zisizo sahihi za kuingia kwenye ndoa. Kuna sababu zisizo sahihi. Okay, unaona? Wrong reasons. Na kwa masikitiko sana, wanadamu wengi, vijana wengi wa zama zetu wameangukia na kuzipenda sababu zisizo sahihi za kuingia kwenye, wanaingia kwenye ndoa wakiwa wamesimamia sababu zisizo sahihi. Mfano moja, mtu anaingia kwenye ndoa ili na yeye aonekane ameoa au aonekane ameolewa. Yaani anataka amchape mtu fimbo za macho, anataka aringishie. Yaani pilika zote na harakati zote na maandalizi yote, anataka mitandao ya kijamii itikisike, wajue kwamba sasa ameolewa, nimeolewa, mjue, au mjue nimeoa basi. Kwa kujionyesha, anataka maonesho tu. Ni hatari. Anashindwa kuelewa kwamba ndoa ni wajibu mzito mgumu sana. Ndoa sio kitu ukikuta mwalimu anakuambia ndoa ni paradiso. Haya. Paradiso yatengenezwa, yani unatakiwa uingie, unaingia jahannam, alafu ukiwa kule jahannam ndio uitengeneze, upooze ule moto. Uregulate ile moto mpaka iwe air condition. Ni bora nikwambie ukweli ili ujiandae, usiingie kichwa kichwa ukaenda kulaumu baadaye. Jamani, amina eh? Kwa sababu unakuta kaka wa watu ambaye hamjazaliwa naye, labda sio kabila moja, labda sio nini, lakini hata kama mngekuwa kabila moja, makuzi yenu kwao na kwenu tofauti.
Amen.
Hata kama mmezaliwa na mama mmoja na baba mmoja, of course hawaoani wa baba na, hata wale waliozaliwa na baba mmoja na mama mmoja, vipaumbele vyao mara nyingi si havifanani. Unakuta huyu hapa anapenda ubwabwa, huyu anapenda dona, na mmezaliwa na baba mmoja mama mmoja. Sasa mnaingia kwenye ndoa, mume anapenda dona, mama anapenda ubwabwa. Shughuli mpaka hapo mnayo. Sasa hujajiandaa, alafu hujajiandaa na kutengenezwa kujua kwamba mnaingia kwenye ndoa, tofauti zitakuwa nyingi sana. Vipaumbele mtapishana vipaumbele kweli. Huko mwanzoni kudanganyana kweli kupo. Unajua mimi niko tayari hata chochote, hata ikiweje mimi niko tayari hata kufanya we. Kwenye uchumba kule. Mimi nakwambia kule mwanzoni hata kama unywagi Pepsi, akileta Pepsi basi kuna shida. Au nikubadilishe, hapana, hata hii inafaa. Lakini ukweli kabisa Pepsi sio aina yako ya soda. Kwenye ndoa kule ndio unaitwa Pepsi, anambia sigusi. Anambia sasa wewe mbona uko unambia ndio nimesema sigusi. No, unaanza kushangaza. Vipi tena mbona umebadilika? Hajabadilika. Ndivyo alivyokuwa. Labda hukuelewa tu. Haya. Kwa hiyo sababu ya pili sio sahihi ya kuingia kwenye ndoa ni ili kupata uraia wa nchi fulani. Yaani kuna mtu anakubali kuoa mwanamke yeyote kwa sababu lengo sio, haoni familia, haoni ndoa ya kukaa pamoja na kuzaa watoto na kulea watoto. Yeye anaona apate uraia wa Ukraine. Yaani anatamani kwenda kuishi Russia kwa Vladimir Putin. Anatamani. Sasa anajua namna nyepesi, nikimuoa huyu dada wa Russia napata uraia wa Russia kirahisi. Na ndio mtindo unanoga kweli duniani sasa hivi. Lakini mbaya, kuna uhalisia wa maisha kule ambao yakifika mtu anataka kwenda kuishi Marekani. Kaka yule yuko Marekani, mimi ni Mtanzania hapa, Namkubalia anioe ili na mimi niwe Mmarekani, nipate uraia, nipate green card kwa kupitia ndoa, nipate uraia kwa kupitia kuolewa naye. Endelea, ila tuonane kwenye chumba cha ushauri na maombezi kwa sababu utakuja tu. Bwana Yesu atusaidie. Sababu zisizo sahihi. Sababu ya tatu isiyo sahihi ya kuingia kwenye ndoa ni ili kupata manufaa fulani fulani ya kisheria. Ni ili kupata haki fulani fulani za kisheria. Kama kumbukumbu zangu zitakuwa sahihi, niko kwa ajili ya kusahihishwa pia. Nchini kwetu Tanzania kuna jambo liliwahi kutokea hapa, harakati za uchaguzi, kipindi cha uchaguzi wa rais, uchaguzi mkuu, wakati huo aliyekuwa anagombea sasa kwa sasa ni marehemu. Kwenye kugombea ile, na ndio chama chao, sijui ni chama gani, chama chao kikamsimamisha ili agombee na nini. Wapinzani wakapata pointi moja, wakasema sasa nyie wananchi, kama nitakuwa nimesahau kumbukumbu zangu nisahihishwe. Wananchi mnachaguaje rais ambaye hata hajaoa, hana mke? Wakashikilia ile pointi kwamba hana mke. Sasa mkimchagua we rais ambaye hata mke hana. Sasa ile ilikuwa sio nzuri sana, na ilikuwa ni pointi ambayo ni ngumu kidogo. Kwa mujibu wa maelezo ya watu na jinsi ambavyo upepo ulikuwa unakwenda, ilibidi wamshauri mzee apate mke kwa kweli haraka. Na kwa mujibu wa taarifa za kusikika, ikabidi sasa awe na yule mama aliyemuoa. Sijui alikuwa anaitwa nani? Unaona? Nani jina lake alikuwa anaitwa? Unaona hiyo. Kwa hiyo kipindi kile nikasema aro kweli. Unaona? Kwa hiyo ndoa ya namna ile kwamba inabidi nalazimika niwe na mke ili nisikose stahiki hii. Kuna hii haki ya kuchaguliwa. Sidhani kama alikuwa amejiandaa kifikra, kiakili, moyo. Sio pesa. Ndio unajua ndoa sio pesa. Ndoa sio mali. Hapana. Ndoa nini jamani? Ni moyo wa mtu, wa wale watu wawili. Ingekuwa ndoa ni pesa, vijijini kungekuwa hamna ndoa. Kuna watu wanalima miogo tu kule na wanaishi kwenye nyumba za miti. Yaani ukiwa nje akiwa anapika ugali unamuona ndani jikoni anapika. Alafu ni mke wa mtu na ana watoto. Ni mume wa mtu, anabeba shoka asubuhi anaenda kukata kuni, anaishi kwa kuuza kuni, lakini ana ndoa. Kwa ndoa sio pesa. Ndoa sio uzungu wala Uafrika wala Uchina wala Uhindi. Jamaa tuko pamoja? Kwa hiyo ili kupata haki fulani fulani, kwa mtu anaamua kuingia kwenye ndoa tu. Kwa mfano moja ya haki zingine, mirathi kwa mfano. Unaona? Kuna faida fulani mtu anaitaka kuipata, anaangalia hapa, nikimuoa huyu mirathi ile itanihusu ya marehemu, au nikiolewa na huyu wakati mirathi inatoka na mimi napatemo. Kwa inabidi analazimika aoe huyo huyo kwa sababu hamuoni yule mwanamke, anaona ile mirathi. Haoni yule mwanaume, anaona mirathi ambayo yule mwanaume ataipokea. Mtu anaingia kwenye makubaliano na mafungamano ya ndoa kwa sababu za ajabu. Anasahau kwamba kuna maisha halisi watakayoyaishi. Kuna milima na mabonde, kuna kupita jangwani kwenye ndoa. Kuna wakati wa kuugua, kuna wakati wa afya njema, kuna wakati wa kuwa nazo na kuna wakati wa kuishiwa. Umejiandaa na hizo? Ulikaa chini ukahesabu gharama, ukajiandaa ukasema niko tayari sasa, jangwani nitaenda na huyu, kwenye mvua na mafuriko nitapita naye, kwenye kuishiwa nitakuwa naye, kwenye utajiri nitakuwa naye, akifa nitasimama hadi kwenye kifo chake, akiugua nitakuwa naye, akapata ajali akakatika miguu yote, manake itakuwa mimi ndio natakiwa nimpeleke bafuni, akimaliza nimsafishe, akimaliza nimbebe begani, nimrudishe kitandani, nimvalishe ni nguo, akitaka kila kitu, kwa sababu amepata ajali, amekatika miguu yote. Hatuombei hayo na Mungu aepushie mbali kabisa.
Jamani, amina eh? Lakini duniani tupo. Tuko duniani. Tunaenda vizuri pale. Sababu ya ngapi tunakwenda? Ili kushinda tamaa ya mwili. Mtu anaenda kuoa, kwa nini unataka kuoa? Sababu yako nini? Ah, kwa kweli tamaa ya mwili imenishinda yani. Yaani mimi silali pastor. Silali, yani napata naona mimi ili kitu niimalize, acha nioe tu. Kwanza natakiwa cha kwanza uokoke. Yaani kwanza mpaka kama unafikiri hujaokoka. Yaani natakiwa uokoke, uwekewe mikono kichwani na mabegani na kwenye shingo na kwenye koo, ikemewe hiyo shetani ya tamaa itoke. Kwa sababu ndoa haitatui tamaa za mwili. Ndoa haitatui tamaa za mwili. Kwa sababu kwenye ndoa humu humu kuna wakati wa mke na mume kuwa mbali kwa muda mrefu kwa sababu mbalimbali, labda masomo. Kuna wakati wa mke na mume wanaweza kuwa mbali kwa sababu labda mke amejifungua. Kuna muda mrefu sana hapo wa kuwa mbali kabisa. Unaona hiyo? Kama ulikuwa umeoa ili ushinde tamaa za mwili, wakati huo wa masomo ameenda masomoni, au wewe mwenyewe umeenda Ulaya masomoni miaka 4 na hamwezi kwenda wote. Na hata kama hajasafiri, kuna nyakati humu humu Tanzania, humu humu nchi hii hii, mnakuwa mbali kwa wakati kwa sababu mbalimbali. Mnafanyeje? Kwa hiyo sababu ya kwamba naoa ili niishinde tamaa ya mwili nilionayo ni sababu nyonge isiyo sahihi. Huyo mtu anatakiwa aseme haraka, awekewe mikono, hiyo pepo ikemewe, hiyo shetani ya tamaa ya mwili ikemewe, Roho Mtakatifu aingie, ambaye ana tunda la Roho linaloitwa kiasi, self control. Bwana Yesu atusaidie. Hiyo sio sababu sahihi, lakini wengi sana wanaingia kwenye ndoa kwamba ili niishinde tamaa ya mwili nilionayo, bora nioe. Bado sio sababu yenye nguvu hiyo, sababu maisha haya hayagarantii kwamba mtakuwa pamoja siku zote. Hayagarantii kabisa. Ile wiki nzima ambayo kuna tukio linafanya msiwe karibu, unaishije? Na kuwa na tamaa ya mwili sio sifa nzuri kwa mtu aliyeokoka. Nipate amina tena.
Amen.
Sio sifa nzuri kabisa kwamba una tamaa ya mwili mpaka unashindwa kujizuia mpaka bora nioe. Yaani huwezi, hapana, si kweli. Kiasi, Roho Mtakatifu akiingia ndani yetu tunakuwa na kiasi. Tunaweza kujidhibiti, tunaweza kujicontrol, self control, kujidhibiti. Twende sababu nyingine isiyo sahihi ambayo watu wengi wanaifuata na kuitukuza na wanaingia kwenye ndoa kwa sababu hiyo. Sababu ya ngapi tunakwenda sasa? Sababu ya tano isiyo sahihi ya kuingia kwenye ndoa. Mtu anaingia kwenye ndoa ili apate wa kuishi na kutunza wazazi wake. Kwa hiyo nataka kuoa, bwana nimeona nioe mwaka huu bwana, wazee wangu wamezeeka. Kule kijijini yani hamna hata, yani meno yameisha, hawaoni vizuri. Unaona, hawawezi kupika. Nimeona nioe. Nimeona nimuoe Teresia Chap ili kwamba aweze ili nimpeleke kule kwetu kijijini akanisaidie kuangalia wazee wangu bwana, wamechoka sana wale wazee. Blanketi zao kunguni, yani hata hawawezi kupika. Kwa hiyo makini kwamba hivi anayekuja kunichumbia kilichomsukuma aje anichumbie ni nini? Lazima awe wazi. Yaani why me? Yaani kwa nini umeona unichumbie mimi? Lengo lako, sababu yako ni nini? Na ajieleze vizuri, aeleweke, ujue. Kama aeleweke aka na kwetu. Na kwetu. Mtu anaoa ili apate wa kwenda kutunza wazazi kijijini kule. Hizo zipo. Au mnajifanya mnajifanya hamjawahi kujisikia. Hizo zipo. Kanda ya kaskazini kule zipo. Kaskazini mwa Tanzania. Kanda ya kusini huku iko.
kanda ya kati, yani sisi iko kwenye maeneo mengi mengi nchi hii. Nafikiri hata Afrika humo kwenye nchi mbalimbali za Afrika. Unaona? Sababu nyingine ambayo sio sahihi kabisa, na ndio ina wengi wanaingia kwenye ndoa kwa sababu hizo, mojawapo sio sahihi. Tunakwenda sababu ya ngapi? Mtu anaingia kwenye ndoa, sababu yake ni nini? Ili nipate wa kunipikia na wa kunifulia nguo. Ehe. Sasa mimi ninavyosema mwe makini, msikurupukie kwenye hizo ndoa, mnielewe. Na bado hapa, yani hili somo ndio bado kwanza ujue. Yani kuna vitu kule mbele utajifunza vya muhimu sana. Kwa hiyo makini. Mtu unakuta amechoka kula chips gengeni. Unaona? Unaona sasa tafute mmoja katika hawa wanaopita pita hapa. Basi, akunisongea ugali. Unaona? Akunifulia nguo zangu. Hiyo sio sababu yenye mashiko. Ndoa ni zaidi ya kufua na kupika. Ni zaidi kabisa. Kuna vitu vikubwa vingi tu tutaviona kule. Mimi nakupa baadhi tu, siwezi kusema sababu zote zisizo sahihi. Nakupa tu baadhi ambayo itaku. Sasa utaanza kuona na wewe utaanza kusema na ile inaweza ikawa inafanana na hizi, na ile inaweza ikawa inafanana na hizi. Nakupa kama introduction, kama tu kitangulizi ambayo kitakusaidia kuelewa na mengine ambayo yanafanana na haya. Nikuongezea labda moja nyingine ambayo inakuwa ngapi? Haya, 7. Kuna mtu anasema, kwa nini nataka kuoa? Sababu ni nini? Nataka kuboresha uchumi. Mtu anaingia kwenye ndoa ili aboreshe nini? Hii ni pande zote. Kuna vijana wa kiume wanaangalia dada ambaye yani ukimuona kuna neema kubwa kubwa na neema ndogo ndogo zimemzunguka. Labda ni mfanyabiashara, dada mfanyabiashara anamiliki makampuni, anafanya biashara kimataifa, ana fedha zake. Kwa hiyo kaka anasema nikioa huyo, wewe unadhani ni nini? Hizo hela hazinihusu. Kaka anataka kuboresha uchumi. Kwa hiyo anamuoa yule dada ili aboreshe nini? Uchumi wake. Sawa. Lakini kama hujajiandaa na Mungu hayupo kwenye hiyo, na sio wewe ndio unajipeleka mwenyewe, kazi unayo. Ndoa ni zaidi ya uchumi. Ndoa ni zaidi ya vipato. Ndoa ni zaidi ya majumba. Ndoa ni zaidi ya magari. Ndoa ni zaidi kabisa. Ndoa ni agano la maisha kati ya mwanaume na mwanamke, kuishi kwa pamoja katika hali zote, kwenye vingi na vichache au kwenye kutindikiwa kabisa. Ni agano, ni makubaliano ya kuishi kwa pamoja katika hali zote, zaidi ya uchumi. Kuna wanawake pia ambayo hiyo ni miaka yote imezoeleka tu. Wanawake wanaangalia kaka yule sitaki anioe, sitaki huyu kaka anioe, sitaki huyu anioe. Ila akinioa yule ila akinioa yule yani. Sasa wewe unakuwa kumbe umuoni, unakuwa sasa unashindwa, jamani, amina amina, unashindwa kuona ile essence ya ndoa, ile maana na kusudi halisi. Unaona ule uchumi wa ule kaka, unaona zile suti zake na viatu vyake na magari, ana jeusi, ana jeupe, ana silver, ana Subaru, ana sijui nini, magari mengi mengi, unaona. Kwa sababu ya maisha yake ya uchumi mzuri ndio unakubali kuolewa naye, eti sababu ndio hiyo. Umekosea. Umekosea sana. Hiyo sio sababu. Kama Mungu ameweka wa namna hiyo ndio akuoe, ni sawa, ila wewe isiwe ndio kigezo chako pekee, isiwe ndio kigezo peke yake. Hicho kiwe cha nyongeza na sio cha maana, kiwepo kisiwepo, ile sababu halisi ya kweli kabisa ukiwa nayo hiyo, basi kama ana chongo, chongo hicho hakitakunyanyapaa. Kama ana mali, mali zake hazitakupandisha kiburi. Jamani, tuko pamoja? Ziwepo zisiwepo, utakuwa salama kwa sababu ile sababu ya kweli halisi unayo. Unayo, ipo sababu ya kweli iliyo sahihi ipo. Na kwa mfano hawa kuboresha uchumi ndio ndoa nyingi za mitaala. Kuna makabila mtu anakuwa na mke mmoja, wawili, watatu, unakuta ng'ombe zikiwa nyingi kabisa, wale wanawake wawili alionao wanashindwa kuzichunga, inabidi akaoe mwingine, anakuja aongeza, na akishakuja anambia haya, kesho asubuhi machungani na wenzako. Unaona? Ili kwamba wanawake wale waboreshe uchumi wake kuchunga zile ng'ombe. Jioni kukamua, wakamue maziwa yauze, bili watu wanajua kuchukua bili hapo. Wakizaana tena wakiongezeka, anaongeza mwanamke mwingine, anamnunulia fimbo mpya na katambuga, aende na ng'ombe na wenzake kule. Mwanaume anaboresha nini? Uchumi wake. Kwa hiyo ni pande zote mbili. Mwanamke anaweza kataka ajiboreshe kiuchumi kwa mwanaume ambaye yuko vizuri kifedha, au mwanaume anaweza kataka kujiboresha kwa mwanamke mwenye uchumi mzuri. Ni kote kote. Sasa hiyo sio sababu sahihi, na sio vibaya kuoa mwenye fedha, mwenye mali, mwenye uchumi mzuri, wala sio vibaya kuolewa na mwenye hivyo vyote, isipokuwa hiyo isiwe sababu ya kwanza, isiwe kipaumbele, isiwe ndio kigezo pekee. Vigezo halisi kwanza nitaviongelea. Vigezo, sababu sahihi kwanza zitangulie. Ukijiridhisha kwenye zile, akiwa na hali yoyote utakuwa bado salama. Nipate amina hapo. Haya. Haya, twende kwenye sababu zilizo sahihi. Ndio. Umri. Yeah, hiyo ziko nyingi sana. Ziko nyingi sana. Sio umri tu, kabila. Kuna namuoa huyu kwa sababu ni kabila langu. Sioi huyu kwa sababu ni kabila tofauti. Na mpaka makabila yasiyo sawa na ya kwetu tuna majina ya kuwaita wale watu. Kwa mfano mkabila ambaye sio kabila lenu. Kule kwenye kabila lenu mnahitaji mkabila, yani kwamba yule ni mkabila, sio kabila letu, yule ni mtubaki.
Wafugaji wanaitwa Waswahili, wanaitwa Waswahili.
Wanani? Unaona sasa, kwa mfano wafugaji wanaita Wamasai, wanawaita wengine ambao sio Wamasai Waswahili, na kwa kilugha chao wanaita Ormeki. Ormeki maana yake ni mkabila baki, sio wa kabila letu. Na akisema tu huyu ni Ormeki, kila mmoja anakuwa chonjo na wewe, anakuwa chonjo sana. Kuna vitu hawezi kuongea ukiwepo, mbinu zao za mafanikio, mipango yao, hawakushirikishi chochote kinachowahusu. Na ukicheza unaweza ukitaka kununua ardhi karibia na kwao, wanaambia wote sisi kwa mfano wa kabila fulani, ni marufuku kuuza kipande cha ardhi kwa mkabila ambaye sio kabila letu. Unaona hii? Iko hiyo karibia kila sehemu, karibia kwenye kila kabila, almost kila sehemu. Naamini Waluguru wanatuona sisi ambao sio Waluguru kama wavamizi hapa Morogoro, na kama tumewasukuma na kuwarudisha milimani. Na kule kwingine hivyo hivyo, iko hivyo hivyo. Kwa Wachaga utakuta hiyo. Wachaga wa jina lao pia ya kuwaita wale ambao sio Wachaga. Wote yeyote ambaye si Mchaga. Nimesahau tu wanaita sijui nini. Wanaita kinini sijui. Kuna kitu fulani wanakiita pale. Kwa hiyo kuna sababu za umri. Namuoa huyu kwa sababu tunakaribiana umri. Yaani mimi ni mkubwa kwake. Mwanaume anasema namuoa huyu kwa sababu nimemzidi miaka 2 au 5. Yaani mimi nikiwa naye hivi, yani mimi ndio mkubwa yani.
Wewe unasema mimi siwezi kumuoa dada kwa sababu nimemuuliza miaka mingapi, akaniambia na miaka 39. Alafu mwanaume ana miaka 22. Nasema huyu sioi. Kwamba amenizidi umri. Simuoi kwa sababu dada amenizidi umri. Anakuaje? Mwingine urefu. Anaangalia yani dada wewe mrefu kuliko mimi, mimi sioi. Yaani nikitembea hivi naonekana kama mtoto wake. Yaani urefu tu inakuwa ndio kigezo eti cha ama kuoa ama kutokuoa. Ngozi ya mwili kwa mfano. Ngozi. Mtu mwingine anasema mimi mweupe sioi. Mweupe? Sioi, sitaki kuona. Mwanamke mweupe nampeleka wapi? Nataka chocolate. Unaona? Yaani ndio hicho ndio kigezo, utapata chocolate alafu ana rangi ya chocolate hadi rohoni. Utakoma naye na chocolate kule ndani. Si naeleweka hapo? Kwa vigezo viko visivyo sahihi, sababu zisizo sahihi ambazo watu wanazitumia kuingia kwenye ndoa ziko nyingi kweli. Nimekupa chache kama nilivyokuambia. Kigezo, nataka mimi ambaye hajasoma kunishinda. Ukioa mwanamke aliyesoma kukushinda, mimi hamna. Nitaonekana mimi kama ni mwanaume nisiyetosha. Mnaenda kufungua chuo huko kwenye ndoa mpaka unataka msomi kama wewe. Ni kuoa aliyesoma au ambaye hajasoma kwa kweli sio kigezo. Kuna watu wanaoa ambaye hajasoma, mwanamke hajasoma, amesha la saba na amefeli, anamuoa hivyo hivyo. Ikipata kibali, ikiwa ndio mapenzi ya Mungu kwao, wako wachache nimewaona, anampeleka kwa majina wengine wafahamu, kapeleka mke wake, ameanza kumpeleka QT, akafanya akampeleka kwanza ngumbaro ile ya nani ya elimu ya watu wazima, primary school ya watu wazima, akamaliza akafaulu. Mama wa watu. Akaja akaenda kweli akaenda akasoma kwa pekupeku tena Morogoro hii, akaenda akasoma kwa pekupeku pale kwa Ricardo nani QT form 1 na form 2 akavuka kwa neema ya Bwana. Form 5 na form 4, form 3 na form 4 akavuka kwa neema ya Mungu. Akaenda tena akarudia pale 5 na 6 kavuka kwa neema ya Mungu. Kamaliza pale akaenda chuo kikuu kamaliza kwa neema ya Mungu. Kamaliza pale, ninavyoongea hivi mmoja huyo ni lecturer Jordan University. Jamani, amina amina. Yaani nakupa mfano wa mmoja wa Morogoro na mpaka jina mpaka kwao napafahamu na tunafahamiana wote. Ila amemuoa akiwa kabisa yani alikuwa si form 4 huko, akamleta kaja naye. Na kuna mwingine ametoka naye primary. Huyu hapa nafikiri ametoka naye form 4. Huyu lecturer Jordan. Kama Mungu amewapa neema ya kwenda hivyo kishule shule, basi Bwana neema. Na kila ndoa ina wito wake. Hebu andika hivyo. Kila ndoa ina nini? Hazifanani. Kuna wengine wanandoa wengine Mungu anataka wewe uolewe na fulani, kumbe kule mbele Mungu anawaandaa mwe wa missionary nchi za nje. Sasa ukitaka kujifananisha na wengine, utaanza kwenda kutafuta sijui kuuza dagaa, unang'ang'ania ukafungue genge, unang'ang'ania sijui uka nini. Kumbe wito Mungu amewaweka nyie awaandae wakati fulani mtatoka mwende mkafanye kazi yake nchi za nje kama wamishonari kuhubiri Injili. Kila ndoa ina wito wake. Usijilinganishe ndoa yako na ya ndoa ya mtu mwingine, ndio point iko hapo. Kuna wengine Mungu amewaita ni maakademician tu, familia nzima ni maakademician. Mungu anataka watumie hivyo, mwabariki watu duniani kwa kuwa walimu, kuwafundisha watu, kuwapa akili vijana wetu na ujuzi na maarifa. Wengine wameitwa kwa ajili ya masuala ya kiutawala. Mume na mke wote Mungu amewakutanisha kwa pamoja kusudi kumbe mwe kwenye nafasi za utawala za kiserikali. Sasa huwezi kulazimisha kusoma tu, huwezi kulazimisha biashara tu, kumbe wito wa ndoa yenu ni jambo fulani. Kwa hiyo kwenye ndoa hatuingii kwa sababu yoyote, tunaingia kwa ajili ya kuyatekeleza makusudi ya Mungu. Na hapo ndipo ile point ya ubinafsi haitakiwi. Ndoa haiko kwa ajili yako, iko kwa ajili ya Mungu. Yaani unapoingia kwenye ndoa sio kwa ajili ya manufaa yako. Ukiingia kwenye ndoa ili Mungu afanikiwe. Muunde timu ambayo itamletea Mungu faida.
Ukiingia kwenye ndoa ambayo mwanaume ni binafsi, kwenye ndoa hiyo anataka achume, afanikiwe yeye, Mungu hana nafasi. Mwanamke na yeye anaingia kwenye ndoa ni binafsi, mtazamo wake sio Mungu kabisa. Hata Mungu akishindwa ashindwe kule, yeye achume vya kutoka kwenye ndoa. Kazi mnayo. Marriage exists for the purpose and the glory of God, sio kwa ajili yetu kabisa. Sisi ni vyombo tu. Kwa unapojiandaa, andaa akili yako, andaa nafsi yako, andaa roho yako kwamba hata hiyo ndoa ambayo utaingia, tafuta makusudi na mapenzi ya Mungu kwenye hiyo ndoa. Kwamba hivi nikiolewa na yule, why? Alafu itakuwaje? Itafananaje? Yaani tunaenda kuishije kule? Kwa ajili ya nani? Yaani kwa mfano unaenda kwenye ndoa kwa ajili ya nani? Mentality ya mwanaume ikiwa ni kwa ajili yake, ajipatie manufaa, achume, apate raha na furaha na faraja na achume yote mema yeye, umekosa mme. Mme hujapata. Na kama mwanamke anawaza hivyo, hujapata mke. Lakini kila mmoja mke na mume akiwa anasema nakubali kuingia kwenye ndoa ile kwa ajili ya mapenzi ya Mungu, kwa utukufu wa Mungu, kwa faida ya ufalme wa Mungu, chochote vyovyote itakavyokuwa, lakini Mungu atukuzwe, afaidike. Huo ndio, kama huo ndio mtazamo, basi wewe una maandalizi mazuri kwa sehemu kubwa. Ila ukiangalia ndoa nyingi, watu wanaingia wakiwa na mioyo ya ubinafsi. Wanaingia ili wajitambe kwamba nimeoa, sio kwa utukufu wa Mungu. Na ukitaka kujua, yani ile amefika honeymoon, hatajavua suti, ameshachukua picha, ameshasambaza kwenye Instagram, Facebook, everywhere. Ya nini? Wacha wakupige wengine, wasambaze wengine. Lengo, unaanza kujua tu lengo, anataka ajioneshe kwamba naye ameoa, anataka ajioneshe ameolewa. Sio kwa utukufu wa Mungu tena. Kila kitu ni kwa utukufu wa Mungu. Ukifanya kwa ajili ya faida zako na utukufu wako, umekosea. Ni mwanzo mbaya sana. Huo ni msingi mbovu ambao utakugharimu sana. Mwanamke ajue hivyo, mwanaume ajue hivyo kabla ya kuingia kwenye ndoa. Na mkiingia kule, miasimamie kwa pamoja hayo. Ni rahisi kufundisha hapa, kuishi ni ngumu. Mungu atusaidie. Lakini vizuri tupeane ufahamu na hekima ya Mungu kwenye mambo haya.
Mpendo wangu, kwa sasa tuishie hapa. Jiandae kwa sehemu inayofuata. Na uhakika kwamba unabarikiwa na kujengwa sana katika kumjua Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Mawasiliano yetu ni namba 0789917700. Pia tunapatikana YouTube channel kwa jina la ICC Mito ya Uzima. Hadi wakati ujayo, Mungu anakupenda na ubarikiwe sana.